Ile watu wenyewe, umeelewa? Watu wenyewe baada ya kujiona sijui mimi sijui nimekuwaje, ndio wanakuwa wanaona tena haifai, lakini mwisho wa siku tunajifunza kutokana na makosa. Wenzetu waliondoka miaka 5 tu, nafikiri walikaa miaka 5 katika utawala wao wakaondoka. Ili tukitoka hapa hii, hatukatai kutoka, tutatoka siku moja, ila ili tutoke tuwe na mashiko kule tunakoenda na wigo mkubwa mpana, lazima tuwe tumekaa hapa kuanzia miaka 12 na kuendelea.
Yes up, yes up, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki all the way from Yamoto. Hawa niko na Yamoto bana, nimewafuata leo kupiga nao story. Unyama ni mwingi, nimewakuta na afya tele, nitapiga nao mastori mengi ya kutosha. Cha kwanza kabisa ningetaka kujua mapokeo ya kila mmoja hapa baada ya kuwa Yamoto Band. Nianze na kiongozi. Huyu si ndio kiongozi? Mapokeo yako vipi?
Na mapokeo yako fresh sana kwa mmoja mmoja na kwa kundi kwa ujumla. Naona mapokeo yako vizuri na nawashukuru Watanzania wanavyotupokea, na tunaomba endelee kutupokea zaidi, maana tunakuja kwa ukubwa zaidi, kwa wingi zaidi, waendelee kutupokea na zaidi na zaidi, ila tunashukuru sana kwa vile wanatupokea.
Okay, sawa. Mpo katika kundi ambalo viatu vyake kuvivaa ni vizito sana. Nasema hivi nikiwa na maana kulingana na ambao walilianzisha na nafasi ambazo wanazo sasa hivi wamekuwa wakubwa sana. Nyinyi kuvivaa hivi viatu vina ugumu kiasi gani? Kwanza kuita nani?
Mimi naitwa Gonzaga.
Gonzaga, twenzetu.
Kikubwa kwanza sisi tuna appreciate sana kaka zetu kwa jinsi ambavyo walianza na hili jina walipolifikisha ni sehemu kubwa. Tunashukuru na sisi tunajua kwamba tumevaa viatu vikubwa na tunaamini alivalisha hivi viatu ni mtu mmoja, aliwapa hivi viatu ni Mkubwa Fella. Kwa naamini Mkubwa Fella alituamini vijana na anaamini kwamba sisi tutafika mbali, na sisi tunaamini kwamba tutafika mbali, na hivi viatu kila mtu ana size yake. Kwa hiyo sisi tutafanya kwa nafasi yetu na wao walifanya kwa nafasi yao. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba hii jina linabaki kama lilivyo.
Okay, sawa. Nataka kujua mapokeo ya kila mmoja baada ya kuambiwa sasa, bwana wewe utakuwa ni mmoja ambaye unaunda kundi la Yamoto Band la sasa hivi. Nianze na wewe. Hii taarifa ilikukutaja au ulichaguliwa katika mazingira gani? Unakuita nani?
Naitwa Zilinde.
Zilinde.
Yeah. Mimi nilikuwa ni wa muda mrefu tu niko hapa hapa. Ila kwa sababu mzee alikuwa na mambo yake ya masuala ya serikali, kwa kila mmoja akawa anakuja anaenda nyumbani, anakuja anaenda nyumbani. Hadi ilipofikia time ikaundwa hicho kitu, tukakutana na kiongozi wetu, kuna vitu fulani akawa anatuelekeza hadi ikawa sawa.
Ndio.
Kwa nimeshukuru nipo ndani ya Yamoto. Yeah.
Okay. Sawa. Kiongozi, mnafikiri mna kazi kiasi gani kuwasaurisha watu ile Yamoto ambayo ilipita na waikumbuke au waiweke moyoni sasa hii Yamoto ambayo iko hivi sasa, na mnakuja na mipango gani kwa kuifanya hiyo kazi?
Mimi naweza nikasema kwamba nafikiri watu wasikalili kwamba Yamoto iliyopita na Yamoto iliyopo. Kwanza wanafaa waelewe, wasikalili waelewe kwamba Yamoto ni ile ile. Umeelewa? Sasa Yamoto ni team, ni jina ya team, ni brand name au vipi bana? Sasa mle ndani yake kuna watu, mtu anaweza akaumwa, anaweza akafa, anaweza akasafiri, lolote linaweza kutokea na asiwepo kwenye ile brand name au vipi bana? Kwa hiyo uweze ukaniambia ndo imeisha tena kisa fulani hayupo ndo eti na ile brand ile imekufa. Hakuna kitu hicho. Mimi naomba Watanzania waamini kwamba hili jina wale ni kaka zetu walipitia katika hili jina, na sisi tumekuja tunapita katika hili jina, na wengine watakuja watapita katika hili jina, na wengine na wengine na wengine, ila jina nani stop lenyewe ni brand ambayo ishagharamiwa kitambo, ishatengenezwa, umeelewa, kwa gharama mbaya. Kwa hiyo haiwezi kuachwa tu ikalala eti kisa mtu fulani kaenda ilale. Watu wapo wa kufanya kazi, hata kama tukienda sisi, naamini kutakuja watu, kwa sababu mwenyewe mmiliki mwenye brand name yake yupo, labda afe, lakini akiwepo hai, mimi naamini mambo yataendelea. Hata akifa, mimi naamini itaendelea tu, manake kuna watu watawaachia. Yeah.
Sawa, mmetoa ngoma, ngoma zinafanya vizuri, mmetoa ngoma, mmetoa video hivi juzi kati hapa na inaendelea kufanya poa. Nataka nipige story na jamaa hapo. Bwana, umejiandaa vipi na changamoto za ustaa? Ustaa wanasema ni mzigo. Umejiandaa vipi?
Kujiandaa kutokana na mafunzo ambayo unaopewa, sababu bosi mwenyewe ambaye anatumiliki na meneja ambaye anatusimamia ni watu ambao wapo kwenye game na wanajua zote changamoto, kwa hiyo huwa wanatuelekeza kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo kutokana na maelekezo ambayo tunaopewa, kwa binafsi yangu maelekezo ambayo ninaopewa ni lazima nifuatishe maelekezo ambayo ninaopewa, kwa sababu kwanza moja ndio ni msanii mdogo ambaye ninayekuja, nilikuwa nikiwa katika bendi ya Moto Bendi. Kwa hiyo ni lazima nifuate ushauri ili nisije nikapotea. Kwa hiyo yale ambayo naelekezwa nafuatilia. Kwa hiyo sidhani kama changamoto najua zipo zitakuwepo, ila kutokana na ushauri ambao ninaopewa kutokana na bosi ambaye nilio naye ni mzoefu wa hizi kazi na ushauri anaonipa, sidhani kama nitapata tabu sana.
Na mkikaa naye bosi Mkubwa Fella, huwa anawasa kitu gani hasa?
Ni vitu vingi sana sababu kwenye game kuna mambo mengi. Yeah, kwa kuna vitu vingi vingine private, kwa mambo mengine upendo. Kikubwa sana huwa anatusema upendo na kufanya kazi kwa bidii na kumheshimu kila mtu. Hivyo ndio vitu vya muhimu sana.
Sawa. Na mnahisi ni njia gani hivi sasa ambayo mnaweza mkaitumia ili yasitokee kama ambayo yametokea, kwa sababu tunajua kilichotokea kwa ambao walipita ni nguvu ya kujulikana kwa kila mmoja baada ya kujiona sasa amepata power ya kwenda kufanya kitu chake mwenyewe, ndo ninavyosema ustani mzigo. Sasa hivi mnakuja na njia gani ambayo mnahisi mtaitumia, au mkubwa ameweka mikakati gani ambayo labda nyinyi kama nyinyi kundi mnaweza mkaitumia ikawafanya kwamba mkadumu kwa muda zaidi, yasitokee kama ambayo ametokea kwa kaka zenu? Pige story na jamaa hapa, hajaongea muda mrefu. Unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Dalbi.
Dabi.
Nachokisema kitu kimoja kwa blaza, unaniona kwenye kundi mimi ndo mdogo.
Mimi kajua jamaa hapa.
Hamna mdogo mimi. Kwa hiyo swali lipo nje ya uwezo wangu.
Kwa hiyo nilipeleke kwa kiongozi. Safi sana, una heshima sana. Kiongozi.
Kweli unavyosema kwamba mikakati, umesemaje? Labda rudia kidogo.
Ni kwamba tunajua ambao walipita, kuna vitu ambavyo vilisababisha ikiwemo na ukubwa ambao kila mmoja aliupata kwa nafasi yake. Ikafikia kipindi kwamba kila mmoja akahisi anaweza kufanya kazi kwa vile ambavyo anaweza, na hii ikawaumiza sana mashabiki. Sasa hivi mnakuja na mikakati gani, au mkubwa ameweka mikakati gani ambayo anaweza ikawasaidia nyinyi mkakaa kwa muda mrefu na yasitokee yale ambayo yalitokea?
Nashukuru sana kwa swali zuri na ningependa sana kuwaeleza na kuwapa watu faida. Au vipi bana? Kuhusu mikakati ya mkubwa, mkubwa anakuwa na mipango kazi endelevu kwa ajili ya watu wake anaoamua kuwasaidia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akiwa na mikakati endelevu, yeye hajawahi kuplani kwamba tengeneze kitu kife ile watu wenyewe. Umeelewa? Watu wenyewe baada ya kujiona sijui mimi sijui nimekuwaje, ndio wanakuwa wanaona tena haifai, lakini mwisho wa siku tunajifunza kutokana na makosa. Je, wewe jaribu kufikiria walioondoka. Unajua mimi siamini katika ujenzi wa kitu kikubwa unaweza ukakifanya ndani ya miaka miwili mitatu minne tano tu na kikatimia. Umeelewa? Mimi naamini kama una nia nzuri na kitu utakijenga kwa muda, kwa weledi na kwa welevu. Au vipi bana? Kwa hiyo hapa ni moja kwa moja kwamba ya moto kama tukiweza kupita, yani tukiweza kuivuka. Wenzetu waliondoka miaka 5 tu, nafikiri walikaa miaka 5 katika utawala wao wakaondoka. Sasa na sisi tuchukulie hili kama changamoto, kama advantage kwamba miaka 5 kumbe haitoshi, maana yake walikoenda mbona tuwaelewi? Umeelewa? Kwa kumbe miaka 5 haitoshi. Ili tukitoka hapa hii, hatukatai kutoka, tutatoka siku moja. Ila ili tutoke tuwe na mashiko kule tunakoenda na wigo mkubwa mpana, lazima tuwe tumekaa hapa kuanzia miaka 12 na kuendelea. Yani mimi ndio maono yangu. Umeelewa? Kwa kama mimi naamini tukikaa kwa muda mrefu, umeelewa? Tutakuwa tumeshikana vizuri, kila mtu atakuwa na watu wake, yani kila mtu atakuwa na familia. Hata akienda kule kusikia mtu kawa Fally Ipupa, kitu cha kawaida, kwa sababu tayari kashakuwa na fan base kubwa, au vipi bwana? Nafikiri huo ndio mkakati, ila kwa Mkubwa Fella yeye anawazaga mazuri kila siku, anawaza mazuri, ila kwa vijana, maanake vijana wa Kiswahili siku hizi unajua tunakulia mambo mengi na wazazi wetu nao wanachangia, anakupa nini? Na nyimbo yenu imeenda South. Sijui nini. Kumbe mama amesahau kwamba yeye alishindwa kukupeleka hata hapo Bujumbura tu. Hakuwahi kukupeleka na hata asingeweza, na hata ukirudi kwake leo bado atakuona mzigo. Kwa hiyo lazima wazazi tufikirie pia kuhusu watoto wenu.
Tunavyoenda huku msioni mwanangu,
Mambo ya kunyonywa.
umeelewa, ananyonywa ananyonywa, kumbe vizuri. Ningekuwa mimi Mkubwa Fella, mimi nakupa na wewe umnyonye, tuone kama hayo maziwa anayo au vipi bwana? Mimi ningekuwa Mkubwa Fella, ukiniambia eti unamnyonya mwanangu, sasa nakwambia kazi ndogo, huyo mnyonye na wewe, umeelewa? Afu tuone, maana yake ndio maana watu wengi wanadidimia, umeelewa, kwa fikra potofu tu, umeelewa? Wengine wanaamini Mkubwa Fella hawezi akaanzisha jambo sio na mambo mengi. Ndio ana mambo mengi, mtu ana familia na serikali na vitu vingi. Kwa wewe msanii, yani hii nawapa mimi faida kwa msanii, inabidi ujitambue, umeelewa? Watu wanasema kwa nini wasanii wengi wako mtaani, watu wanashindwa kuwasaidia. Hakuna anayeshindwa kukusaidia, wewe ndo unashindwa kujisaidia. Wasaidizi wapo, ila ukishikwa mkono unaona kama umepaa mwenyewe kwa mabawa yako, picha ndo linakuja kuishia hapo. Akikuachia ndo unakumbuka kama kumbe nilishikwa, umeelewa? Tayari inakuwa too late. Lazima ujishikilie uliposhikwa, na wazazi na nyie mtulie bana, haya maisha ujue. Mi naona vitu vingi, watoto wengi wanaharibiwa ndoto zao na fikra za wazazi za kiduni, za kimaisha duni, kwamba mwanangu umeenda huko sijui nini imekuwaje, kwa hiyo vipi, umeelewa? Anasahau kwamba huyu Mkubwa Fella mwenyewe hakumpelekea hata shilingi 100, hata hakuandikishana naye mkataba kwamba lazima umpeleke mwanangu mjini, hakuna. Alikuja kwa shida zake. Kwanza nilikuwa sitaki mtu akaniconvince mpaka nikamchukua, umeelewa? Leo tena nimekusaidia, moyo wangu inaonekana tena vipi? Kwa hiyo mimi nawaomba bana wa Tanzania na wengine wanaosikia, sisi vijana wenyewe ndo tunashindwa kufika mbali kwa ajili ya fikra zetu na maisha yetu tunakotoka, au vipi bana? Ila wasaidizi wapo tele, umeelewa? Yeah.
Unahisi wale kaka zenu ambao walipita wangekaa labda zaidi ya hiyo miaka 5, wangevuka zaidi na zaidi? Na kwa sababu sasa hivi tunaona mwingine, yani sio wote ambao wana nafasi zile, tunaona labda Mbosso, Aslay at least ndo hapo katika peak pale, lakini hawa wengine yani wanasikika lakini sio kivile. Unahisi hii ni matokeo ya yao ambao umeongea au?
Mimi naweza nikasema ni matokeo haya, umeelewa? Hata Mbosso kuwa juu pale, maana yake alibaki na discipline. Baada ya mambo yote kutokea, maana yake kabaki na discipline. Sasa kichwani kakumbuka naenda wapi, kuna nani? Maana mimi nishakaa Bongo, nishaangalia hakuna sponsor tu kama Mkubwa Fella, ujue mwenye moyo. Unajua kumpeleka mtu mjini sio hela kwanza, mimi nasemaga ni moyo. Mkubwa na moyo kabisa kujitoa, umeelewa? Nafikiri Mbosso aliwaza naenda wapi, kwa mtu mwenye moyo kama wewe nitampata wapi, umeelewa? Akabaki kubaki na mtu mwenye moyo wake, kafanya moyo wake tena mwingine, au vipi bana? Na ndio maana hata mimi nasemaga kwamba ya moto ilikufa, sijui kulikuwa na Salam TMK, sijui kulikuwa na nani, lakini mimi nakwambia mpaka leo bado nipo, kwa sababu na mimi niliwaza vile, niende wapi, kwa bosi gani atakayenisaidia mimi shida zangu, umeelewa? Zaidi ni huyu Mkubwa Fella, umeelewa? Kwa hiyo na mimi heshima yangu na nidhamu ya kumkumbuka kama yeye nani, japo alikuwa hajanisaidia, ila mimi nilikuwa nakaa naye na ndoto kwamba yule atakuja kunisaidia siku moja, umeelewa? Kwa hiyo kuamini vile au vipi, ndo mpaka leo tunakuwa hivi. Alafu wale wenzetu hawasikiki vile kwa leo. Mimi naamini mikono wamekimbilia mikono si salama, umeelewa? Kwa sababu siamini kama Beka hajui kuimba, umeelewa? Siamini kama nani hajui kuimba, wakati mimi nilikaa nao niliwaona, umeelewa? Kwa hiyo tu wamedondokea mikono.
Wakati unaanzishwa ya kwanza ulikuwepo?
Nilikuwepo vizuri. Wakafanya, tukawa tunafanya, mimi nilikuwa nafanya kwenye show. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa na Rayvanny, alikuwa anaimba nyimbo moja tu kwenye live band Rayvanny. Anaenda kama Raymond, alikuwa anaimba hiyo African Queen ya Two Face, umeelewa? Akaja Kayumba naye akawa anapiga unyama wake. Kulikuwa na wengi of course, lakini mwisho wa siku wale waliobaki na discipline ndio waliofika mbali. Maana yake uwezo ukaja kwangu ni kuomba msaada alafu anze kunipangia utanisaidia lini sasa? Kwa hiyo vipi? Na mimi nakuangalia, umeelewa? Kwa hiyo discipline kwamba umekuja kupata kwangu msaada, umekuta nafua nguo, tulia. Nikimaliza kufua nguo nilikuwa na ratiba nyingine, tulia. Sio kwamba useme sasa simemaliza kufua nguo sasa ninyoe. We vipi? Hapa nikimaliza kufua nataka ninyoshe, unasemaje? Oh, mimi nataka uninyoe. Sasa subiri nitakwambia. Au nisubiri hapo kwangu, naenda huko sokoni narudi. Ndio utasubiri mpaka kesho.
Naona unaniletea udwanzi. Maana huyo hujaje kutaka msaada sasa, hujaje kuomba msaada, unataka msaada afu kinoma noma. Ndio Mkubwa Fella sasa anaonaga shida kwa vitu kama vile watoto wanakuja wengine na roho gani sijui akapampiwa huko, au anajiona anajua kuliko dunia. Anajua nani? Simu ya Mkubwa Fella inapigiwa na watu 800 kasoro wanaojua mpaka na mwezi wanao. Wewe nani mpaka unaniambia unajua? Umeelewa?
Wakati umeongea hapa kwamba uko tangu kundi la kwanza la Yamoto akina Aslay linaanza. Nataka uniambie experience yako wakati lile kundi ile sasa limefika kwenye peak na pale ambapo wanaanza sasa kuanza kutawanyika, kuna viashiria gani ambavyo uliviona mpaka vikasema hawa sidhani kama watafika mbali?
Mimi sikuona viashiria. Maana mimi nilikuwa nawaamini, nimwamini Aslay kama kiongozi wangu. Nawaamini watoto wengine, nawaamini Yamoto wengine, umeelewa? Na pale tulikuwa familia kubwa tu, umeelewa? Nafikiri kuhusu viashiria eti kwamba hapa inaenda kufa, sijui meli inaenda kuzama mara iliumba, mimi sikuona. Umeelewa? Ila tu mimi niliona kwenye grupu mtu kalefti, mara vipi mara nini, nikasema sasa mambo yashakuaje, umeelewa?
Nani alianza kuleft?
Basi bana, mambo lakini ndo hivyo, umeelewa? Ukweli au sio bana? Hata mimi labda nikwambie, mimi sidhani kama leo mimi kiongozi wa kundi akianza kulefti huyo, alafu mimi nitaonekana vipi na mimi nitalefti? Hapana. Nikitaka kutawanya mimi nikilefti huyu naye ataona hana maana, huyu naye ataona haina maana, huyu naye yani ndio hivyo. Kwa hiyo kichwa naye Aslay pia tulimwangalia kwa icon fulani ya Yamoto Bendi. Umeelewa vizuri? Mimi naamini kabisa kipindi hicho Yamoto alikuwa haendi kwenye show bila Aslay. Naamini kabisa hiyo, mimi naamini kwa macho yangu. Eti unaenda kupiga show Yamoto Bendi mpaka kuwe, lakini mwisho wa siku kwa sababu alitangulia na ndio maana akawa kiongozi wa ile. Huwezi jua tena alikengeuka vipi. Umeelewa? Mimi naweza nikasema pia na utoto pia unachangia mtu kumpeleka mjini mtoto ambaye haelewi kama hii nzuri au mbaya, au haelewi kama najua au sijui, au haelewi kwamba nasaidiwa au nalipwa au nabebwa, hajui. Kwa hiyo atakapokuja kujiona juu ataona yeye ndo kafanya ile kazi yote mpaka kufika pale. Nafikiri hata akikua akili kidogo itakuwa inalemaa kwamba atajiona mimi ndo niko hapa mimi kama mimi na watu wanavyoniambia, kumbe kuna mtu alikufikisha pale. Unasahau. Basi bana, mimi yangu machache.
Sawa. Kama umeona kiongozi yeye yuko muda mrefu, na mwingine nani ambaye yuko muda mrefu hapa kama kiongozi? Jamaa. Sasa hivi maisha yamebadilika kiasi gani?
Maisha yamebadilika sana, tofauti kabisa na kipindi kile. Ukiona kama hivi unavyotuona hapa watano, kiongozi ndiye ametuchagua kama hivyo, lakini tuko watu kibao. Ndio hivyo brother.
Ndio mmebaki nyinyi tu.
Hamna, wapo wengine leo tu mazoezi bado hawajafika muda huo, lakini
Kwa hiyo kiongozi wewe ndio ulipewa panga bwana, kwamba chukua huyu, chukua huyu, au si?
Mimi nilipewa panga na sijapewa tu panga hivi hivi, maana yake nimepuyanga sana mpaka nimeujua sasa mziki. Na tukamuomba mzee bana, ili jina letu haiwezi kulala ndani. Umeelewa vizuri? Ikiwa vijana tupo, haiwezi kulala ndani, tupe gari tukafanyie kazi. Umeelewa vizuri? Na yeye mzee kaona kweli kipindi hicho ulikuwa tingo tu kwenye hii gari. Naona sasa hivi miaka 6 imepita, unaweza ukawa umejua hata kupiga gia au vipi bana? Toa chuma, ndo tumetoa chuma kama unavyoona sound zote hizi bei baya au vipi bana? Kwa chuma kipo mjini, watu waje kupanda tu, yani balaa linaondoka. Yeah.
Sawa. Bwana, still napiga story na Yamoto Band ambao hii ni new wanaita new version.
Ya moto, ya moto.
Ile ile au sio? Bwana amerekebisha, ameniambia ni ile ile, umeona bwana, na wametoa ngoma, ngoma inaendelea kufanya poa. Nimefanikiwa kuiona video. Video ni kali sana. Ile idea alitoa nani?
Idea video. Idea video ni director Ngota. Wakati anapewa ile kazi, yeye ndo alitoa mawazo yake, akasema bwana, mimi nafikiria hii video tuifanye hivi.
Okay.
Kwa hiyo uongozi ukafikishiwa, ukaona sawa. Kwa hiyo sisi tukapokea, ndio maana unaona video kichupa kimetoka, kichupa sio kichupa, yani ni history.
Yeah, ngoma kali, ngoma kali.
History.
Ngoma kali, video kali. Kiongozi, bado mnawasiliana na wenzako ambao waliondoka labda ya Aslay au Mbosso au yoyote kati yao unawasiliana naye?
Tulikuwa tunawasiliana before, ila katika pilika pilika zangu za kupoteza simu na huku na huku, sometimes nimejikuta sina namba yake. Au nilikuwa nawasiliana na Mbosso, Aslay, Beka, hata Enoch Bella, lakini mwisho wa siku nimejikuta sina simu au vipi bana, kuna huku changamoto, lakini hajawahi hata kunitafuta labda kusema vipi au vipi.
Nani ambaye uko nasi? Na namba watumie ile ile, hujabadilisha.
Namba ile ile, umeelewa? Lakini mwisho wa siku huwezi kujua mtu yupo katika vipengele gani, au sio? Kwa vile ni vitu vya kawaida tu, kama mimi nikiwa na shida zaidi nikimtafuta sidhani kama atanipinga. Eti oh sijui nini, sidhani.
Umekaa muda mrefu Yamoto. Nilifanikiwa kupiga story na Enoch Bella. Alikiri mwenyewe wakati ametoka, kuna kipindi alikuwa katika situation ngumu sana, walimzushia vitu vingi kama amekufa, sijui vitu gani. Alikuwa anafanya show za chaka tu chaka ili mradi apate pesa, alifukuzwa alipokuwa anakaa. Unawaambia nini hawa wadogo zako ambao uko nao kwenye kundi kulingana na kile ambacho labda umeona kimewatokea wale ambao walitangulia? Unawaambia vitu gani? Kwa sababu umedumu hapa kwa Yamoto.
Yaani ninachowaambia ndugu zangu, kusema ule ukweli, tuwe na future au vipi bana, ya kutoboa. Hilo ndo jibu kubwa kabisa. Siniambie eti ndani ya miaka miwili mitatu ujione umetoboa, hata kama unasikika Tanzania hapo bado hujatoboa. Hilo ndo nawaambia. Umeelewa? Kwa hata ukitoka hapa kwenda kufanya show ya laki kawaida tu, kwa sababu hauna mtu wa kukusimamia kwa ukubwa, utafutie show za milioni 10 huna. Umeelewa? Sasa utakaa ndani njaa wakati wewe msanii. Naenda baa hapo jamani, mimi ndo Enoch Bella. Au vipi bana? Tunafanyeje au sio bana? Maisha yaende, ukipewa laki 20,000, 50, 30, familia sina kula. Umeelewa? Lakini ile pale inakuja kutokana sisi wenyewe tusikengeuke mapema. Mimi naomba kabisa kwenye muda tutunze muda. Mimi na mwaka wa 10 bro hapa sijatusua wala sijafanyeje, alafu mimi nilisubiria moto hii bendi, umeelewa?
Yamoto.
Kwa kama mimi nimekaa miaka 10, sidhani eti ni mkubwa kanisaidia miaka miwili tu nimuone tena vipi, sijui vipi. Mimi naweza nikailipa hata 10 niliyokaa mingine hata na mitano mingine, umeelewa vitu hivyo. Mimi naamini kabisa hata siku tukija kutoka bahati mbaya au nzuri, utakakoenda tayari utakuwa umepanuka vizuri, utakuwa na watu maboss lady wapo, utakuwa na big boss wengi, umeelewa? Yaani utapiga tu simu tu, mimi nadaiwa bana milioni 2, umeelewa? Peti milioni 2 ndio nakuongezea na 500,000 umeelewa? Kwa sababu ya wewe discipline. Maana unajua watu wanaenda na discipline. Alafu kingine tuchunge sana huu mkubwa Fella, mkubwa dawa. Yeye anafanya kutukutanisha na watu, sio yeye akupe hela, yeye anakuleta kwa watu wenye mipango, umeelewa? Ili na wewe uwe miongoni mwa watu wenye mipango. Mtu mwenye mipango naamini hata kama ofisi yako umefunga wiki nzima, mipango si ipo, utakula, naamini kila kitu kitaenda sawa. Ama hata mimi ninachomshukuru mpaka sasa hivi sisi Yamoto tu tunajulikana na viongozi na lakini sio kwa ajili yetu tu, na heshima ya yule ndo kila kitu ndo inatufanya tuwe hapo tujulikane vile, na ndio maana tukamng'ang'ania, umeelewa? Tumemng'ang'ania mwaka huu, tumemng'ang'ania kabisa. Kwa hiyo atusamee kama tunakosea vipi, haya maisha tu, ila yeye ni mkubwa dawa, umeelewa bana? Kwa hiyo mimi naambia tena wadogo zangu bana, tutulie, tuchunge huu muda kabisa. Fikiria hata kuondoka hapa basi, hata baada ya miaka 12 au na 3 hivi mbele, afu uone. Maana kama miaka 5 aliyeondoka kafeli, hata ukiondoka na miaka 7 bado miaka 2 haiwezi kuongeza na distance pale ya wewe kufanya makubwa. Kumbe ungeongeza mingine tena ungefikia hata nusu, ungeongeza mitano mingine ungefikia hata nusu ya ile package kidogo, unakuwa haya, ukapiga tena robo nyingine mitano, si ndio hivyo sasa tayari ushakuwa. Kwa sidhani hata utakakoenda, hata mkubwa mwenyewe utampigia simu kwa lolote atashindwa kukusaidia, sidhani, kwa sababu ile ni fadhila kabisa kwamba ukweli ndio huo. Mkubwa anapambana, tupambania naye, tumpe moyo. Tena mimi narudia, Watanzania tumpe moyo huyu boss, umeelewa? Ila tukijifanya fanya sisi, ana mambo mengi maskini, ana mambo mengi kuliko hata wasanii. Alafu wengi Watu wasikalili kwamba eti mkubwa analipa na wasanii ndo wanamlipa hela ndo aendelee kuwa Mkubwa Fella, hakuna kitu hicho.
Okay. Sawa, na ndugu yako Enoki, kulingana na kile ambacho nimekwambia kilimkuta, unamwambia kitu gani? Au unamshauri nini?
Kaka Enoki, mi kusema kweli cha kumshauri sina zaidi, yeye ni kiongozi, anajua anachokifanya au vipi? Alipofikia sio mbaya, lakini mi nafikiri tena wanafaa kurudisha akili nyuma, umeelewa? Kutulia, kuongea na wakubwa zao vizuri, hata kama sio kurudi bendi, hata kama sio kufanya nini, maelewano. Sidhani mi naongea, lakini sijui kama hawana au vipi, lakini mwisho wa siku baba mzazi ni mzazi, mweleze shida yako, sidhani kama atakosa kukusaidia.
Ikitokea nataka kurudi katika hii ya moto.
Anakaribishwa, anakaribishwa kabisa, tena kwa miguu yote mitatu.
Sawa, mshai kukutana na Simba labda, mshai kukaa meza moja na Diamond?
Kwa wote hatujawahi, ila mimi nishakaa.
Hiyo siku nataka kujua ilikuwaje.
Kukaa na Simba bana. Kukaa na Simba kwanza inabidi kwanza mimi nilishukuru Mungu sikuwa nimefika fikaje kwenye jukwaa lake. Ile VIP tumetulia. Nilimshukuru Mungu kwanza, ndo huyu kweli mtu. Na mimi sasa ndo nilikuwa natamani sana niwe vile kwamba na mimi natamanigi usanii wangu ufike vile. Kwa pale niliona kama Mungu kaninyoshia neema tu kanikutanisha na mtu ambaye natamani na mimi niwe vile.
Ulipata nafasi ya kuongea naye chochote?
Kuongea naye, kumsalimia, kumpa hai kidogo bwana, au sio bana? Kwa hiyo ndo vitu hivyo vya kawaida, lakini mimi nilijisikia vizuri, alafu na Mkubwa Fella pia ndio maana nikasema Mkubwa Fella mkubwa dawa, anakukutanisha na watu hata kama mtu alikuwa hataki kukukubali, ila kwa ajili ya heshima yake mtu atataka kusikia una nini. Yeah.
Sawa, hayo ndiyo ambayo yaliyojiri kutoka ya moto bwana. Wana vitu vingi, mkubwa wao ameongea vitu vingi hapa kiongozi. Yes, miacha nimalize zeni nitampatia mic aweze kutuambia project ambazo zinafuata, mipango yao iko vipi. Mimi naitwa Skylar Mlaki, behind the camera yuko Maestro Lens, bila kusahau dereva wetu anaitwa Snad Will Junior bwana, ndo ametufikisha mitaa ya huku. Hii inaitwa Kilungu, inaitwaje hii?
Kilungule.
Kilungule huku bwana, akatufikisha mpaka huku, tumekuja kupiga story na ya moto bwana. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama Lokoma Media. Ingia Instagram pale utatupata kama Lokoma Media, update zote tutakuwa tunakutupia pale. Lakini vile vile YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. We subscribe pale, share, comment, turn on notification ili unapata update zote kwa wakati bwana. Mimi namwachia mic hapa kiongozi wangu, kiongozi wa ya moto aweze kumaliza. Bwana, malizia uwanja wako.
Bana, mbele yenu hapa ni ya Moto Bendi, ya moto kabisa, au vipi bana? Hapo YouTube kuna mikwaju yetu mingi sana, au sio? Kuna mkwaju unaenda kama mjini kuna mambo video hiyo, au vipi bana? Kuna video nyingine inaenda kama mazoea, inaitwa Mazoea ya Moto Bendi, wala sio new, ni ya Moto Bendi, au sio? Tunawapa ladha kidogo, sio mbaya, tunawapigia kidogo kibao chetu kipya hiki tumeachia leo, kina siku ya 5 tu mtandaoni, watu muangalie, au sio? Andika Mkubwa na Wanawe, au sio? Andika ya Moto Bendi Mazoea, utaipata hiyo nyimbo, au sio? Twende. Rudi kwa kweli, urudi mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea. Hii hapa ni ya Moto Bendi kutoka Mkubwa na Wanawe, Kilungule kwa Mpalange Buza Mbagala, au vipi bana? Instagram unatupata ya Moto Band Music, au vipi bana? Pia kwa moja mmoja unaweza kumpata.
Bwana, mimi Instagram naenda kama meton_m. Ukiandika pale meton_m itakuja pale Mavoko Shine, basi ndio jina nalotumia moja kwa moja hapo.
Ai bwana, mimi naitwa Gonzaga. Instagram napatikana Gonzaga TZ. Usiache nafasi, Gonzaga TZ.
Naitwa Zilinde hapa Instagram, naitwa Zilinde TZ. Yeah.
Ya bwana, mimi naitwa Dabi. Ukiingia Instagram unaandika pale underscore Dabi Dabi TZ. Na kwa nyama ni mwingi.
Hejo, tubidi kubamba se. Mimi naitwa Bunzari, Bunzari TMK number 1 and no one. Au vipi bana? Instagram andika Bunzari TMK au vipi? Utanipata. Tunakukaribisha sana kusubscribe channel yetu ya YouTube Mkubwa na Wanawe au vipi bana? Unatufuata Instagram, unatufuata Facebook, unatufuata YouTube, tunafanya mambo. Hii ni ya moto pia. Wako watu wenye wako na mashow zao, wako na mashughuli au vipi? Send off, sijui kipaimara, sijui harusi, sijui wewe una show yako yoyote, tutafute ya Moto Bendi au vipi bana? Tutafute ya Moto Bendi, tutakupigia kazi nzuri. Tunapiga sisi show zote, tunagonga live band au vipi? Thank you, thank you sana, much respect.
Respect ni shule ya masauti.
Usipime.